Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tunatangaza uzinduzi wa Samia Kalamu Awards yenye kauli mbiu uzalendo ndio ujanja. Tuzo hizi zitatolewa kwa wanahabari wa Tanzania kwa lengo la kuhamasisha, kuhimiza na kukuza wigo wa uchakataji wa utangazaji na uchapishaji wa maudhui ya ndani kupitia vyombo vya habari. Aidha, utoaji wa tuzo hizi umelenga kuchochea uandishi wa makala zilizofanywa kwa utafiti na uchambuzi kuhusu maendeleo, uwajibikaji, uzalendo na kujenga chapa na taswira ya nchi. Tuzo hizi zinahusisha maudhui yaliyochapishwa kupitia magazeti, redio, televisheni, majukwaa ya mtandaoni, na tuzo hizi ni maalum pia kwa wanahabari na maofisa wa habari wa serikali. Tuzo hizi zinahusisha habari zilizochapishwa kati ya Januari 1 hadi Oktoba 26 mwaka 2024. Kutokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi, uandishi wa habari nchini umekuwa ukijikita kwenye kuburudisha, kuhabarisha, huku uandishi wa makala za kuelimisha ukiwa wa kiwango kidogo sana. Aidha, vyombo vingi vya habari nchini vimekuwa vikitangaza maudhui ya nje yasiyokidhi mahitaji ya hadhira ya Kitanzania. Kwa muktadha huo, TAMWA kwa kushirikiana na TCRA tuliamua kutoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari, watangazaji, wahariri, mameneja, maafisa wa habari wa serikali, wamiliki wa vyombo vya habari, wahadhiri na watengeneza maudhui ya mtandaoni wapatao 2054 kote nchini kwa kipindi cha miezi mitatu mwaka huu. Pamoja na mafunzo yaliyotolewa, tuliona ni vyema kutoa tuzo kwa wanahabari pamoja na vyombo vya habari ambao wamekuwa wakifanya jitihada ya kuandika, kuchapisha, kutangaza maudhui ya ndani, hasa makala zilizofanyiwa utafiti na uchambuzi wenye tija kwa Watanzania. Tuzo hizi zimepewa jina la Samia Kalamu Awards ili kutambua na kuenzi historia ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke nchini, na zinatarajiwa kutolewa Novemba mwaka 2024, yaani mwaka huu. Makundi ya tuzo. Tuzo hizi zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo: tuzo maalum ya kitaifa, tuzo kwa vyombo vya habari na tuzo ya kisekta ama za kisekta. Kwa maelezo zaidi, tumeandaa tovuti inayoitwa Samia Awards TZ na unaweza kutembelea na kuziona tuzo hizi. Vigezo vya kushiriki. Makala zinazoshindanishwa ni zile zinazohusu masuala ya maendeleo yanayogusa maisha ya wananchi na fursa zinazopatikana kwenye miradi mbalimbali. Makala hizo ziwe zimechapishwa, kutangazwa au kurushwa kwa lugha ya Kiswahili na au ya Kiingereza kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Aidha, mwandishi lazima awe Mtanzania na makala iwe imefanyiwa utafiti na uchambuzi wa kina. Vyanzo vya habari visipungue vinne na makala hazipaswi kuwa zimeshawahi kushindanishwa kwenye tuzo nyingine. Kwa kuzingatia ulinzi wa haki miliki, kazi zote zitakazowasilishwa kwa ajili ya mashindano ni lazima ziwe ni za kipekee na zifuate masharti ya haki miliki ya mwandishi na kituo kilichozitangaza. Upigaji wa kura. Mchakato wa upigaji wa kura utahusisha wananchi kwa asilimia 60 na majaji kwa asilimia 40. Kura zitapigwa kupitia jumbe fupi SMS short code namba 15200 kupitia simu na kutumia tovuti. Ingia kwenye hii tovuti ya samiaaward.tz. Hitimisho. Tunatarajia kwamba Samia Kalamu Awards zitahamasisha uandishi wa habari unaozingatia weledi, unaozingatia maadili, Unaokuza maendeleo ya Tanzania na uzalendo. Hivyo tunahimiza kila mwanahabari kutumia fursa hii kuwasilisha kazi kupitia mfumo rasmi uliotajwa hapo juu, yaani samiaawards.tz.